Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbarouk Khatibu amewataka wananchi wa mkoa huo kujitokeza kwa wingi katika zoezi la sensa ya watu na makazi siku ya Jumanne. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na wananchi wa mkoa huo katika viwanja vya Shamemata huko Micheweni juu ya umuhimu wa sensa ya watu na makazi.
Naomba tufahamu kwamba tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kila mmoja wetu ashiriki kuhesabiwa. Na haya itakuwa tumetekeleza maagizo ya viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na sisi kama wasaidizi wao tumetakiwa tuhakikishe kwamba tunayasimamia kwa vitendo masuala ya uhamasishaji na kuelimisha wananchi ili kila mmoja afahamu nini maana ya sensa na wajibu wa wananchi katika kushiriki katika sensa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya amesema kuwepo na uelewa mzuri katika wilaya ya Micheweni kunaweza kuchukua nafasi ya kwanza kitaifa.
Tunafahamu kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 nchi yetu imekabiliwa na suala zima la sensa. Niendelee kuwaomba sana wananchi wenzangu wa wilaya ya Micheweni tujitokeze kwa wingi, na nimepata taarifa tu kuna watu bado wako Agoni. Nilikuwa nawaomba warudi nyumbani ili waje walale tu ile siku ya tarehe 22 kuamkia 23 ili waweze kuhesabiwa.
Hata hivyo, afisa mdhamini Wizara ya Rais, Fedha na Mipango Abdul Wahab Saidi Abubakar na mwakilishi wa jimbo la Micheweni Shamata Shame Khamis wamesema kushiriki kikamilifu katika sensa kutaweza kuleta mafanikio makubwa kwa wilaya na taifa.
Sote tunafahamu kwamba maendeleo ya nchi yanajengwa na mwananchi, na tutajenga maendeleo yetu mwaka huu kwa kushiriki sensa ya watu na makazi.
Imani yangu ni kwamba matokeo yale na dalili zile ni ishara tosha mkoa wa Kaskazini Pemba utatokea wa kwanza katika matokeo ya sensa ya watu na makazi.